Barabara kabisa, unaendelea kuangalia matangazo ya Duniani Leo kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Unaweza kutufuatilia kupitia mtandao wetu wa www.voaswahili.com. Na hivi sasa basi tukigeukia masuala ya teknolojia ni kwamba kampuni moja ya teknolojia ya viumbe na mimea iitwayo AirSeed yenye makao yake nchini Australia inapanga kuzindua mradi wa kipekee wa kupanda takriban miti milioni 100 kwa kipindi cha miaka miwili ijayo kwa kutumia drone zilizojengwa mahususi za kusambaza mbegu za miche kutoka hewani. Hii ni katika juhudi za kukabiliana na athari za mabadiliko ya hali ya hewa. Nampisha mwandishi BMJ Muridhi apate kutuarifu, ambaye anafuatilia zaidi masuala ya teknolojia.
Juhudi za kupunguza kiasi cha gesi ya carbon dioxide kwenye mazingira ni muhimu mno katika jitihada za kupambana na athari za mabadiliko ya hali ya hewa yanayosababishwa na gesi chafu. Kupitia mchakato uitwao photosynthesis kwa lugha ya kisayansi, miti ni kiungo muhimu mno katika kupunguza hewa chafu. Hata hivyo, kizingiti kikubwa ni changamoto za upanzi wa miti ndani ya kipindi kifupi, hususan katika maeneo ambayo ni vigumu kuyafikia na gharama ya kuipanda miti hiyo kuwa juu. Kampuni ya bioteknolojia ya AirSeed tayari inajaribu mbinu kadhaa za kuharakisha mchakato wa upandaji miti. Wahandisi wake na wanabiolojia wanashirikiana kuunda ndege mpya zisizo na rubani na kufanyia marekebisho mbegu za miti na miche ili kuwawezesha kupanda miti mingi zaidi kwa muda mfupi zaidi kuliko ambao wangechukua kwa kawaida. Andrew Walker ni mkurugenzi mtendaji wa kampuni hiyo.
The advantage of using drones is we're able to
Faida za kutumia ndege zisizo na rubani ni kwamba tunaweza kwanza kupata uwezo wa kupanda miti mingi zaidi ikilinganishwa na mtu mmoja anayepanda miti 800 kwa siku, ambapo droni itapanda mbegu 40,000 kwa siku.
create high comparable of single person planting 800 trees per day compared to a drone planting 40,000 seed pods per day. There's a big scale of difference there.
Hiyo ni tofauti kubwa.
But secondly, drones can access locations that people can't without putting them in harm's way.
Na pili, ndege zisizo na rubani zinaweza kufikia maeneo ambayo watu hawawezi kufika bila kuhatarisha maisha yao.
So we can plant very difficult terrain.
Kwa hivyo tunaweza kupanda miti katika mazingira magumu mno.
Wataalamu wanasema carbon dioxide ni mojawapo ya gesi chafuzi zaidi zinazohusika na ongezeko la joto duniani. Huzalisha zaidi ya tani bilioni 30 kila mwaka, hasa kupitia uchomaji wa nishati ya mafuta. Ukataji miti kwa ajili ya kilimo na ongezeko la ukuaji wa makazi ya binadamu umepunguza uwezo wa asili wa kunasa kaboni. Hii ndio sababu mashirika mengi kote duniani yanatafuta mbinu mbadala za kupanda miti mingi zaidi kote duniani. Ili kutimiza lengo hilo, Profesa Andy Pittman, mwanasayansi wa mabadiliko ya hali ya hewa kutoka chuo kikuu cha New South Wales, anasema ni muhimu kuchukua hatua za haraka.
And the scale of the problem is simply getting worse because we're not deeply cutting emissions.
Kwa hivyo ukubwa wa tatizo linalotukabili sasa ni wa kutisha na itachukua ustadi wote wa binadamu kushughulikia shida hii.
So step one in solving the problem is really simple.
Hali inazidi kuwa mbaya na kutatua tatizo hili ni rahisi.
You've got to deeply cut emissions really quickly.
Inabidi tupunguze utoaji wa hewa chafu kwa haraka.
And the reason it's got to be done quickly is because we haven't done it.
Ni lazima hilo lifanyike kwa haraka kwa sababu hatujafanikiwa kufanya hivyo kwa miaka 30.
Mbegu zilizotayarishwa mahususi ili kupandwa kwa kutumia ndege hizo maalum za droni huchaguliwa kwa makini, huku wataalamu wakihakikisha kwamba kila eneo linapata mbegu ambazo zinaweza kustahimili mazingira yake na mabadiliko ya sasa ya hali ya hewa na ya siku zijazo. Hali kadhalika, kutumia ndege zisizo na rubani kupanda miti mingi jinsi hiyo kwa kipindi kifupi ni njia nafuu zaidi ikilinganishwa na nguvu kazi ambayo ingetumika iwapo wanadamu wangepewa jukumu hilo. Ndege zisizo na rubani hutumika kutengeneza ramani ya ardhi na pia hutumika katika utafiti wa kubaini aina ya mchanga, hali ya afya ya mimea iliyopo tayari na kusaidia katika kuchagua mbegu zitakazosambazwa katika eneo hilo. Mtaalamu mkuu wa ikolojia wa kampuni ya AirSeed, Dr. Charlotte Mills, anasema ana matumaini makubwa kwa mfumo huo.
We're building a system that is ever changing, ever, ever growing, but also that eventually that will provide amazing ecosystem services to humans and animals and the whole globe.
Tunabuni mfumo ambao unabadilika kila wakati, unaoendelea kukua, lakini pia ambao hatimaye utatoa huduma za ajabu kwa mfumo wa ekolojia kwa wanadamu na wanyama duniani kote.
So that includes pollination, clean water, clean air, and carbon sequestration.
Kwa hivyo, hiyo inajumuisha uchavushaji, maji safi, hewa safi na uondoaji wa gesi ya carbon.
So the value of what we're producing at AirSeed and what
Nchi tofauti zinajaribu teknolojia tofauti. Wanasayansi wanasema ni mchanganyiko wa teknolojia na mawazo mengi ambayo hatimaye yataweza kuleta mabadiliko katika ubora wa hewa na mazingira. Kampuni ya AirSeed tayari imekuwa ikifanya kazi katika nchi na majimbo yenye idadi kubwa ya watu kama vile Afrika Kusini, Australia, New South Wales, Victoria na Queensland.
Mwaka ujao lengo lake ni kupanua wigo katika nchi zingine za Afrika, Asia ya Kusini Mashariki, Amerika Kaskazini na Ulaya. Lakini licha ya juhudi zote hizo, wataalamu wanasema kwamba kupanda miti pekee hakuwezi kutatua matatizo ya mazingira duniani kwa sababu utunzaji wa miti hiyo ndiyo muhimu hata zaidi. BMJ Muriithi, Sauti ya Amerika.